Nawakaribisheni nyote mliokuja katika rally hii, na naamini tutakuwa na muda mzuri sana katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu kukaa kidogo, praise kidogo, mbakie kidogo, sina haraka ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa yote ambayo amefika katika youth rally siku ya leo, na naamini ya kwamba katika season ya Easter kuna mambo ambayo Mungu anataka kuachilia kwetu sisi kama vijana, because tutakuwa tunaongea about breaking the limitation of your past, ya kwamba kama kulikuwa kuna past ambayo kukusumbua, imekufata kwa muda mrefu, ni wakati wa kujua Mungu anasema nini kuihusu, ili kwamba ukasonge mbele kufikia lile kusudi la Bwana. Amen. Majina yangu kwa wale ambao tunatujoin live Facebook, tuko live Facebook. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, California, Kenya, sehemu inaitwa Taveta, na tunakuja live na tuko na youth rally, na tunaamini ya kwamba hata utabarikiwa popote ulipo. Neno hili si la vijana peke yake, ni kila mtu, maana kila mtu anapambana na past kale yake. Kwa hivyo ni neno la wakati na majira kama haya, na naamini Mungu atazungumza na wewe popote ulipo, whether ni nyumbani, barabarani, any place where you are. God will bless you and will speak to you the word of God. Amen. Kabla sijaenda katika neno, ninashukuru pia Mungu kwamba siko peke yangu. Unajua Biblia ilisema kwamba si vyema mtu kukaa Si vyema kukaa peke yake.
Peke yake.
Kutengenezea microphone. Si vyema kukaa peke yake. Kwa hivyo mimi siko peke yangu, Mungu amenisaidia, amenibariki. Niko na mke wangu, tuko pamoja na amekuwa baraka kwangu. Huduma hii umeona tumefika hapa ni kwa sababu pia amekuwa kunisupport, amekuwa wa baraka kwangu, kuhakikisha kwamba kile cha Mungu kinafanyika ndani ya maisha yangu na pia kwa kanisa. So nashukuru Mungu, is a privilege kupata mtu tena anampenda Mungu, tena mtu ambaye anapenda kumuomba Mungu, tena ni mtu ambaye pia anaombea huduma yako. Ni kitu gani zaidi ambacho ungetaka? So me, let me say I'm blessed. I'm blessed. Mbona unasema na useme vizuri? Sema mchungaji umebarikiwa.
Mchungaji umebarikiwa.
Kweli nimebarikiwa. And so I just want to give her this opportunity just to say hi, kuwasalimia, alafu tutaendelea. Haya basi, piga makofi kama unapiga. Huwezi jua unapopiga hivyo kumbe ndio unapokea muujiza wako.
Amina.
Amen. Amen.
Hai. Kwani mikono inauma ama makwapa yana? Mbona watu hawafanyi hivi? Sasa sinaomba hii roho yenye imezibwa yote hivi tujitandaze huku, mwache kukaa nyuma ya our tall man. Kama uko nyuma ya Fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ai, niangalieni, acheni kuangalia wenye wanahama. Haleluya.
Amen.
Mambo zenu? Hali? Mnajua nawapenda. Asante. That is the language. Like I love you, I love you too, lakini si kwa kila mtu. Nikikwambia I love you, niambie I love you too. I love you.
Love you more.
Thank you. Yes. I thank the Lord for all of you. Na nashukuru Mungu ya kwamba anatupenda zaidi ya vile mimi nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tuko katika huu msimu wa Easter ambao tunasherekea Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na leo tunasherekea kufufuka. Yaani nataka nikwambie ya kwamba vile Mungu tuliambiwa asubuhi ya kwamba there is no love without giving, si ndio? And true giving. When you give your life fully to Christ, it is not in vain. Asifiwe Yesu. Si bure. Usihesabu ya kwamba leo hujaweza kwenda outing mahali, hujaenda kwa kina fulani kushindia huko, uhesabu ikiwa bure. Hii iko katika kumbukumbu, na Mungu ukiendelea kumtumikia. Mimi nikiwaangalia hivi, niki flashback napiga ujana wangu.
Kweli nilimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hata wale wananiangalia live ambao wananijua watajua kabisa, sidanganyi.
Amen.
Nilimtumikia Mungu bila kuangalia kando na kando. Like he was my plan A. So unajua kuna kwa plan A, B, C, yani A ikifeli unaenda kwa B. Mimi sikukuwa na A, A yangu ni Mungu na huwa hafail.
Amen.
Ukisikia mkisema, pastor akisema hapa ya kwamba wakati tulikutana naye alikuta nikijua nikipenda wimbo fulani ya kwamba I have a father. I trusted that father until the day, hata up to today bado namwamini na nilimtrust ya kwamba atanipatia a faithful handsome partner.
Ndio mimi live.
Na kwa hivyo nikwambia kwamba kwa Mungu hakuna kinachokosekana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakosa mume mzuri, hautakosa mke mzuri, so long as umebakia kwa Mungu bila plan B.
Hallelujah.
Upige magoti na umwamini Mungu ni wewe peke yake na ngojea, utampata huyo unayemtaka ama yule ambaye umekuwa ukimwombea. Na ni uombe, kwa sababu hakuja hivi hivi, hakuja hivi bila maombi. Niliomba na hata hivi bado kumaintain, sijaacha kumwombea.
Hallelujah. Mm.
Wajua alisema asubuhi anakuanga na stress.
Mm-hmm.
Sasa mimi simkosiangi stress, lakini zikija tunasaidiana na tunaomba, tunamwamini Mungu.
Hallelujah.
Kwa hivyo endelea kumtumainia Mungu.
Amen.
As you admire us and many other couples in the church, ambia Mungu ya kwamba natamani pia mimi nikujue zaidi, nikutumikie zaidi.
Amen.
Hata mimi siku moja nisimame kama ushuhuda, niseme ya kwamba nilikutumikia nikiwa kijana, na Mungu, huu ni ushuhuda wangu ya kwamba zaidi ya kukutumikia na kuendelea kukaa ndani yako kwa uaminifu, ulinipa mtu mzuri.
Amen.
Amen. Otherwise nawapenda sana, na mimi huduma yangu sana huwa ni kwa watoto, vijana, wamama na wababa, lakini mzigo kwangu ni the small ones. As they grow, they grow in Christ. Asifiwe Yesu. And that is my desire.
Mm.
Kama wenye tumekuwa karibu na wao mnajua, na nilifundisha somo serving God through the seasons of life. At your stage as a youth now, kuna nafasi yako kubwa sana kumtumikia Mungu. Si kuja tu Jumapili kwa Jumapili, katikati ya wiki hatukuoni. Sasa utaniambia unaombea huyo mchumba lini, na hata siku yetu ya maombi huji, we mwenyewe kwa binafsi huji kuomba. Siku yetu ya maombi Friday, Bible study haukuji. How do you grow? I desire to see youth, and thanks to many ambao huwa nawaona. Niwataje kwa majina, mtaona wivu. Lakini nashukuru ya kwamba Eva, Peter, Joina, nani mwingine nimekosa kutaja? Hebu jitaje. Onesmus anajitahidi kuja. Hey, Max ulikuja maombi ya Monday lini? Sitaki kusema uongo. Fadhili hakujangi maombi, anakujanga huduma ya kanisa. Harrison. At least tuna vijana tunajivunia, wanafunga kazi mapema. Zawadi pia. Nilikuwa nimekusahau. Hey, you've been there.
Mm. Mm.
At least wanafunga kazi mapema. Huyu mwingine jina nimesahau, lakini pia najua anakujanga. Hata unakuja unafagia.
Grace pia.
Grace Lengaine, where is my sister? And na Jack.
Mm-hmm.
Wanakuja hata unakuta peke yake, imagine akifagia hapa nje. Anafagia, anamaliza, anazoa taka, anaenda zake. Good work. Nikiingia hapa kuomba, aki siwezi kosa kumsahau. Naambia Mungu kwa sababu ya hili tendo ya kwamba huyu binti alikuja kufagia kanisa, sijui ni nini anataka kwako Mungu, lakini kama mama yake naomba Mungu ukakutane na hoja zake. Unafikiri Mungu wangu hatajibu?
Amen.
Na vile najivunia baba yangu wa mbinguni, utaona mtu anabarikiwa, unashangaa anabarikiwa kwa saa ngapi?
Atajibu. Ah.
Ni kwa kazi njema anayofanya.
Amina.
Kwa hivyo pia wewe tika moyo, ufanye kazi ndani ya Yesu.
Amen.
Kuna mwingine nimesahau pale nyuma, at least nimemwona mara kadha wa kadha kanisani, jina tu ndo limenitoka. Lakini kwa wale wote ambao sijataja, usivunjike moyo, endelea kuja. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mumbua, yes.
Mumbua, naitwa Mumbua.
Nikikujua kwa jina ni rahisi pia nakutaja. Kama jina limenipotea, sitaki kukuita wewe, maana Mungu anakujua kwa jina lako. Otherwise nawapenda, nashukuru umetenga muda wenu kuja. Sikupoa kuongea hayo yote, lakini nashukuru Mungu pia kwa kupewa mume mzuri na Kama hii ambayo ni baba yenu, anawajali, anawapenda. Alisema hajaipangia watoto wake hata siku moja kuwe na youth meeting jioni moja, na nikamwambia ni sawa baba, fanya, niko nyuma yako, tutasimama na wewe. Na amesema kutokana na hii, akiona turn up yenu, tutapanga zingine na zaidi kabisa.
Amen. Amen.
Otherwise Mungu awabariki, tunawapenda, tuendelee kuombeana mmoja na mwingine na kujuliana hali.
Mwingine. Hallelujah.
Amen.
God bless you. Asante sana. Amen. Asante. Well, unaona na sweat. Eh? Unaona na sweat? Anointing. Unajua akikaa hapo unasikia anointing, yaani unasikia hata kuprophesy. Yaani unasikia sasa hivi uanze kuhubiri yani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua unatiwa moyo ya kujua kwamba there is somebody who is supporting you, supporting your ministry. Wacha nikwambie, katika mafundisho ambayo hufundisha, kama kuna wale fan wangu wanafuatilizia mafundisho yangu, mke wangu ni nambari moja. Alafu watoto wangu pia wanapenda mafundisho. Hata nimetoka wameacha wako live pia wao. Wanasema baba, tunakuangalia live na mafundisho, tunataka tusikie ukifundisha at home. So I thank God for a blessed family. Na kunipatia nafasi hiyo ya kuweza kusimama mbele yenu tena kunena neno la Bwana. Na tusimame tu tunapoingia katika neno. We bless you God. Inua mikono yako. Casting crown, lifting hands, bowing down is all we've come to do. Thank you, Lord. We bless your name. Casting crown, lifting high, bowing down is all we've come to do. Casting crown, lifting high, bowing down is all we've come to do. Casting crown, lifting high, lifting high, bowing down, bowing down is all we come to do. Casting crown, lifting high, bowing down, bowing down is all we come to do. Casting crown, lifting high, bowing down, oh, is all we come to do. Adonai, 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 Adonai. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii. Unaponena nasi Bwana, tutie nguvu, tubadilishe Bwana, bariki maisha yetu, bariki mioyo yetu. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Kila mtu ampe Yesu makofi. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Unaweza kukaa chini. Praise, asanteni sana, mumetuongoza vizuri. Naona praise team ya nguvu. Fikiri one of my trips, the international trips za mission nikienda, I can carry you along. In one of my zile nitaalikwa kule, maana naona standard iko sawa. Amen. Mbona mnasema amina kinyonge hivi? Acha kusema sasa na sisi tunatoka Brandogo.
Mungu akusaidie. Sikiza. Wewe si mtu local. Do you know you are not common? Hebu mgeukie mwenzako mwambie you are not common. Sema you are not common. Yaani wewe si mtu wa kawaida kawaida hivi hivi tu, hapana. You are not common. Sasa naomba Maina uwe na kama microphone pale, itanisaidia kusoma. Tunaongea about breaking the limitation of your past. Na somo hili liko neutral kwa kila mtu, si vijana peke yake. So target is not the youth, it's a general message ambayo hata watu wazima, mzee anaweza kusikiza. Just to encourage you. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Isaiah 43. Isaiah 43 verse 17 to 18. Isaiah 43 verse 17 to 18. Isaia 43 mstari ni wa 17 na mstari wa 18.
Amen. Tasoma. Inasema ni Isaia 43 mstari wa 18.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi. Umesema 18.
17 hadi 18.
Asante.
Ndiyo.
Atoae gari na farasi, jeshi la askari na uweza wa milele
Ni Isaia hiyo.
Isaiah 43
And verse okay.
verse 17.
Cha ni confirm kidogo.
Asante.
Isaia. Okay, nafikiri mimi tu ndio nilikuwa nimesema the wrong place. But ni pale ambapo panasema hivi ya kwamba tusitafakari yaliyopita, bali kile kwamba I'm doing a new thing. Katika mstari wa ni 18. Lakini okay, pale ameanzia ni verse 17, si ndio? Okay, sasa kile kitu nitakwambia basi fanya hivi, soma mstari wa 18 na mstari wa 19. Sawa, samahani. Verse 18 to 19.
Amen.
Ndio.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, nitatenda jambo jipya,
sasa litachipuka.
sasa litachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya miji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani.
Hapo achia tu hapo.
Amen.
Kiingereza, mwenye Biblia Kiingereza nisomee. Kiingereza. English. Kiingereza.
Nitasoma
Nyote ni Waswahili. Okay, haya.
Isaiah 43:18. Remember you not the former things,
Remember not the former, former things.
neither consider the things of old.
Neither consider the things of the old.
19. Behold, I will do new things. Now it shall spring forth. Shall you not know it?
Sawa sawa, achia hapo. Kuna ile version inasema do not dwell. Ni version gani hiyo?
NIV.
NIV inasemaje?
Forget the former things.
Hiyo napenda hiyo version. Forget the former things.
Do not dwell on the past.
Don't dwell on the past.
See, I am doing a new thing.
See, I am doing a new thing. Wacha tuachie hapo. So Biblia inaongea kuhusu ya kwamba we should forget the former things. Tusahau mambo ya nyuma. Tusahau mambo yaliyopita. Alafu baada ya kukwambia kwamba forget the former things, anasema do not dwell on those things. Hivyo vitu vya zamani. Biblia inapokuambia usikae, dwelling ni kukaa, usikae hapo. Usikumbuke hayo, na tena usikae katika mambo ambayo ni ya nyuma. Anasema tazama, ninafanya jambo jipya. Hasa mojawapo ya kwamba Mungu afanye jambo jipya ndani ya maisha yako, ni lazima uwe tayari kurelease your past. Anaongea ya kwamba usidumu katika past yako. And when I'm talking about your past, zaidi sana ninaongea kuhusu ile past ambayo ni dark. Past ambayo ina negativity. Sasa anasema ya kwamba tusahau na tusikae. Kiswahili anasema msitafakari mambo ya kale. Msitafakari. Kwa nini Mungu awaambie kwamba wasitafakari mambo ya kale? Maana Mungu anajua one of the enemies of your past, sorry, one of the enemies of your destiny is your past. Mungu anaelewa adui mmojawapo ya hatima yako ni past ama kale yako ama mambo yaliyofanyika jana yanaweza kukuzuia kwenda mbele. Lakini Mungu anawaambia ni wakati wa kuyasahau, na ukiyasahau hakuachii hapo. Anasema tazama, ninafanya jambo jipya. In other words, when you forget the past in your life, Mungu anatamani tukafocus kule anapotupeleka. Anasema tazama. So your focus has to focus on the future. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuanza na kusema hivi that everybody has a past. Everybody has a past. Kila mmoja wetu ana kale yake. Kila mmoja wetu kuna mambo ambayo yamepita ambayo wewe ndio unajua. Because as a human beings, we live in three seasons: the past, the present, the future. Within time, there is the past, there is the present, there is the future. Hasa kila mmoja wetu ako na past. Na past yako inaweza kuwa ni past ambayo ilikuwa ina giza. Probably it was failure. Probably it was rejection. Probably ilikuwa ni kitu ambacho hakijakuwa vizuri. Probably there are mistakes in life. Because some of us we've made mistake in life. Tumekosea, tumechemsha katika maisha. Na wakati tumekosea, yale mambo yanaweza kutufuatilizia yakapunguza spidi yetu ya kufika hatima yetu. Those things can follow us. Those things can challenge us. But I'm here to say this, that Mungu anasema wakati umefika tuyasahau yaliyopita na tutazame kitu kipya ambacho Mungu anafanya. Sikiza, your past has great influence to your present and to your future. Narejelea, past yako ina mguso katika leo yako na kesho yako, na hatuwezi kujifanya, because some of us, we have been crippled by our past.
Niangalie mimi, eh? Ni kama kibofu kimetolewa nini? Upepo. Lakini nataka kusema hivi ya kwamba lazima uangalie past yako na uishughulikie, because your past can affect your future. Usipokaa makini, kale yako na mambo ambayo umepitia yanaweza kukuzuia wewe kusonga mbele. Ndiposa Mungu anawaambia ya kwamba msahau yaliyopita na tazama nafanya jambo jipya. Sikiza, Mungu ana uwezo na nguvu, na Mungu angeamua kutenda jambo jipya pasipo kuambia kwamba wasahau mambo ya kale. Kwa nini Mungu awaambie wasahau mambo ya zamani? Kwa nini Mungu awaambia kwamba msitafakari mambo ya kale? Ni kwa sababu Mungu anajua mambo ya kale yana uwezo wa kukuzuia wewe kufika katika kusudi la Mungu. And that's why he's telling them, forget the former things. Do not dwell in them. Behold, I'm doing a new thing. Sikiza, kama utafikia kusudi la Mungu katika maisha yako, kama utafikia destiny ya Mungu katika maisha yako, then you need to work, you need to deal with your past. Because your past can be the enemy of your present and of your future. Lazima yale ambayo tuliyopitia tusiyaruhusu yatufunge kwenye jela. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, hiyo past yako inaweza kuwa ni Goliath kwako, inaweza kuwa ni jitu kubwa ambalo linakutishia kila wakati unapotaka kumtumikia Mungu, linatokezea, linakutishia, linakwambia hakuna kitu, hakuna mahali unaenda, ulifanya A, ulifanya B, ulifanya C, unasikia ujasiri umeondoka, unashindwa kuomba, unashindwa kumtumikia Mungu, maana shetani anakukumbusha about your past. But I'm here to say, when the enemy reminds you of your past, remind him of his future. Shetani akikukumbusha mambo uliyopitia, mistake ulizofanya, hebu mkumbushe kuhusu kile kitakachomtokea, kile Mungu atakachomfanyia kwa siku zinazokuja. The problem ni kwamba wewe ukishaongeleshwa, shetani akishakwambia, unasema tu amen, amen, amen. Sikiza, when the devil challenges you, you need to challenge him. Wakati shetani atakwambia imeandikwa, mwambie na wewe pia imeandikwa. Yesu akamwambia imeandikwa, shetani akamwambia imeandikwa, na Yesu akaendelea kumwambia imeandikwa. But shida ni kwamba mara nyingine hatujui imeandikwa nini. We don't have the word of God in us. Hatuna neno la kuchallenge shetani. Anakuonyesha, anakukumbusha yale mambo ambayo ulifanya, anakukumbusha uliiba kuku, anakukumbusha. Sasa inafika mahali mwambia shetani, ni kweli niliiba kuku, lakini Yesu alishanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Because some of us guilt inatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tunasumbuliwa na nini? Guilt. Unless the past is dealt with, you are not prepared to live for the future. Narejelea. Unless you deal with your past, then you are not prepared to face your future. Kama hujashughulikia mambo uliyoyapitia nyuma, basi hauko tayari kukumbana na hiyo mbele yako. Ndiposa Wakristo wengine hawajafanya hatua katika maisha kwa sababu ya vitu walivyopitia. Kuna mambo ambayo umepitia hata ukikumbuka ukiwa mdogo, mambo ambayo hayakuwa mazuri, na leo yamekufanya hata ujasiri hauna, umekuwa hata mwoga, kwa sababu ulikaa katika mazingira yaliyokudunisha, mazingira yaliyokuonyesha kwamba Down. You cannot change your past, but you can change your future. Sikiza, huwezi kubadilisha kale yako, imeshatukia tayari. There is nothing you can do about your past. Your past is past, but you can do something about your future. Inawezekana ulizaliwa katika mazingira mabovu na there is nothing you can do, maana ulijipata umezalika hapo, ufanyeje? Lakini unaweza kusema hivi, ni kweli nilizalika katika mazingira haya, lakini sitamalizia katika mazingira haya. With God, you can change your future. Mimi katika maisha yangu na mke wangu, na tulikuwa tunatiana moyo tukiambiana hivi hata wakati tukioana, maana kila mtu ako na past yake. I've got my own past. Mke wangu ako na past yake. Vitu vingine hawezi kujua, mtu unaweza kumwona hivi akianza kukwambia, mengine unaweza kulia. Tukajiangalia, mimi ile past niko nayo si past nzuri. Nimepitia mambo katika maisha yangu nikikua. Yeye pia naye upande mwingine amepitia mapito magumu mazito katika maisha yake kufika pale alipokuwa. It was not easy for her. Akikwambia mambo aliyokuwa anafanya akiwa mdogo, msichana mdogo, anafanya kazi na mambo ambayo ni watu wazima kama kazi za nyumbani na mambo mengine. It was not easy for her. Lakini sikiza, tukajiambia hivi, ni kweli past zetu si nzuri na kule tumetokezea, lakini tukajipatia moyo tukasema there's nothing we can do our past because it is already past. Si ndio? Lakini tukamwambia Mungu na tukasema hivi, we will change our future. What occurred to us in the past, hatutairuhusu tena itokezee na hatutaruhusu itokezee kwa watoto wetu. Sikiza, there is nothing you can do about your past, but there's something you can do for your future. Kwa hivyo usivunjike moyo, usione kama ndio umefika mwisho. La! Mahali ambapo umefika mwisho ndipo Mungu ataanza na wewe. Mungu atakutia nguvu na kukusaidia. Tuko hapa kukutia moyo. Limitations is anything that hinders you. Kizuizi ni chochote ambacho kinakuzuia kusonga mbele, kinakuzuia kuenda pale Mungu anataka. Na kale, the past has the ability kukuzuia wewe kufika kule unapoenda. Kuna watu ambao walisumbuliwa na past in the Bible. Wana wa Israeli walikuwa Mungu amewatoa Israeli.
And then today, that was my prayer. Ya kwamba kama kuna hali yoyote ambayo ya past tumeipitia, isituzuie sisi tena kusonga mbele. Leo tunaiwacha na sisi tunasema kwamba we are beholding the new thing that God is about to do. And I felt in my spirit, Roho Mtakatifu akaniambia, wapatie neno hili because I want to do a new thing in the youth. Nataka kufanya jambo jipya katika maisha yao, but I cannot do that which is new if they have not let go of the past. Mungu anataka kwenda na sisi mbali, lakini kuna kamba za kale, kuna kamba za past ambazo zinatuzuia kufikia hatima, kumtumikia Mungu. Si kwamba hatuwezi kumtumikia Mungu hapa, lakini wengine wanashindwa nguvu ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya kamba ya past. Wamekuwa wakimark time mahali pamoja. Na unajua watu wana prefer the past than the future. Do you know why? Do you know why? Yes. Mara nyingi we are so comfortable with the past because we already know it. But the future we do not know about it. So tunakuwa tuna mashaka. So tunasema afadhali, ati wanasema afadhali nyoka, wanasemaje msemo? Afadhali nani sijui kuliko shetani. Ati ule msemo. Ha? Ah, okay. Afadhali shetani unamjua kuliko malaika. Unajua malaika ni heri kuliko shetani, si ndio? Lakini sasa huyo malaika na uzuri wake, kwa vile humjui, una prefer, unasema afadhali huyu devil ninayemjua. So wengi wetu we are so comfortable with the past, na inakuwa ni rahisi kurudia past maana tushaizoea. Maisha uliokuwa unaishi zamani una urahisi maana ushazoea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kimeumana, kama ilikuwa ni mtu wa fegi, stress zimezidi, unarudi unapata pafu mbili, maana ulikuwa ushavutaga. Ama ulikuwa ni kawiksi kale kapombe kakali, stress ikiongezeka unakumbuka. Alafu wewe mwenyewe si mtu wa maombi. Sasa kama wewe si mtu wa maombi unafikiria nini? Si utaenda tu kununua hicho inaitwa keroche ama unahitaji kale ka sachet kale, pige steam. Kwa sababu past yetu tumeizoea, hii ingine hatuelewi sana, hatuko comfortable nayo. Sikiza, your past either involves two things. Kale yako ina involve two things. Things that you did to yourself or things that people did to you. Kale yako either ni vitu ambavyo ulijifanyia mwenyewe ama ni vitu ambavyo watu walikufanyia. Okay, sote tunajua magari, si kweli? Tunajua magari. Kuna mtu hajui gari hapa? Sote tuko tunajua gari. Hasa gari liko na kitu tunaitaga windscreen. Wangapi wanajua windscreen? Okay, windscreen ni nini? Ni ile kioo kubwa pale mbele kwa gari, ndio uone kule mbele, sawa eh? Hiyo inaitwa nini? Windscreen. Acha niwafundishe, maana mtakuwa na magari yenu. Ai, mbona mseme amina? Mnataka niwaambie mtakuwa na pikipiki? Halo? Sikiza, watu wanakuona hivi, but there's a time utakuwa unapiga hivi. Weka kagea unaregesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, there's nothing that God can't do. He lifts people from the dust. He makes them to sit with kings. Who could say wana wa Israeli walioteswa kwa miaka 430, watu waliokuwa wanaomba hata chakula, within one night Mungu aligeuza kibao, wakaenda wakapewa kibali, waliomba dhahabu na fedha. Usiku mmoja walilala maskini, wakiamka ni madosi, wanaitwa nini? Kiongozi. God, he releases favor to people Na with his favor anakusaidia, he can change everything. Kwa hivyo usijione tu ukijiangalia kwa jamii yenu ndio hizo past zinatusumbua. Maana ukiona mtu amefanya bidii sana pikipiki. Sikiza, nasema hivi na kutangazia hivi. Utaenda zaidi ya pikipiki. Mtaendesha magari, tena magari mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si gari haifiki hata mwaka 5. Bwana asifiwe. Unakuta gari inapumua ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa windscreen ni ile kioo kubwa ya gari pale mbele. Sawa? Kuna kitu kinaitwa side mirror. Sema side mirror. Mnajua side mirror? Ni kale ka kioo kanakaaga hapo ka. Okay. Sawa. Unajua purpose ya hizi vioo ni nini? Side mirror kazi yake ni nini? Nataka upate ufunuo. Side mirror kazi yake ni nini? Kuangalia nyuma. Side mirror kazi yake ni kufanya nini? Kuangalia nyuma. Windscreen kazi yake ni nini? Kuona mbele. Alafu niambie hivi, maana hili jibu mtanipatia nyinyi. Katika side mirror na windscreen ni ipi kubwa? Windscreen iko kubwa kuliko side mirror. Sawa sawa. Na kuna sababu kwa nini imetengenezwa hivyo. Meaning this is the revelation that where you are going is more important than where you are coming from. Ah, hujaelewa? Hasa unataka kupiga makofi sana. Yaani kwa gari wakati kumeweka windscreen unaambiwa wewe tazama mbele, ndiposa umewekewa kioo kikubwa, maana kule unapoenda ni muhimu zaidi kuliko kutoka kule umetoka. Umewekewa kakioo kadogo tu kakuchungulia. Lakini nataka nikwambie hivi, dereva anaendesha gari na bado tu ni kuangalia side mirror tu kila wakati, utagongwa. Utakuta masaa mengi zaidi unaangalia kule mbele. Windscreen, haka side mirror ni pengine wakati unataka kupiga kona ndio unacheki kuna mtu anakuja huko, kuna mtu kwa ndio unapiga kona. Bwana asifiwe. Ama unataka overtake. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vitu ambavyo kwa sababu ya kwamba kule ulipotoka si muhimu sana, ndiposa kumewekewa kakioo kadogo. But Mungu atusamee, maana wengi wetu tuna drive lakini tumeconcentrate na kanini ka side mirror. Mgeukie mwenzako mwambie achana na side mirror. Bwana asifiwe. Mwambie focus kwa windscreen. Maana hii inakupeleka mahali. I want to say that your future, your destiny is more important than your past. Ni kweli uko na past na unaweza kuichungulia kidogo, but don't dwell there. Mgeukie mtu mwambie unaruhusiwa kuichungulia lakini usikae hapo. Unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Kitu kingine nataka kuambia about your past. When your past calls, unajua sometimes hii past inakupigiaga simu. When your past calls you, don't answer.
Amen.
Haya. Nasema hivi, wakati kale yako inakupigia simu, usijibu. Hebu mwambie mwenzako hivyo. Unajua kwa sababu gani? Do you know why? When your past calls you, do not answer because it has nothing new to say to you.
Amen.
Hakuna chochote kipya itakwambia. Past yako ni mambo ambayo unajua maina. Kwa hivyo ikikupigia halo halo, hakuna chochote inakwambia kipya. Ni yale ya leo unayojua ambayo ulitokea huko. So don't waste your time kupokea simu za your past. Maana tumekuwa tukizishika hizo simu sana. Because there's nothing new is telling you. Hakuna kitu kipya. Maana ishapita, ishapita. Umeelewa? Ndio maana nasema ukipigiwa simu na kali yako usijibu.
Kwa sababu there's nothing new. But where God is taking you, there's newness that is coming. Ndiposa anasema msahau yaliyopita, tazama nafanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Your past can never dictate your future when you put it in the hands of God. Kale yako haiwezi kukutawala ikiwa utaiweka mikononi mwa Mungu. Your past, hayo mambo ambayo umepitia, ambayo yamekuweka chini, maisha ya zamani, maisha ambayo hayakuwa mazuri, tabia ambazo hazikuwa nzuri. Sikiza, hazitakutawala ikiwa utaziruhusu kumkabidhia Yesu, umwambie Yesu, nakupa tabia zangu, nakupa my past, maisha yangu hayajakuwa mazuri, nimeyaweka mikononi mwako. When you do that, this past cannot rule you. Unajua sisi, Mungu atusamee, maana pia tuko na siri nyingi. Wengine tunasumbuliwa na vitu ambavyo tulifanya siri siri. Na niangalie vizuri, eh? Hebu niangalie vizuri. Ni wewe tu unajua. Ni nani anajua? Unajua there are three people you cannot cheat. Huwezi danganya wewe mwenyewe, mdanganye Mungu na pepo. Maana mkifanya mlifanya na pepo. Huwezi danganya shetani. Alikuona. In fact yeye ndo alikupa suggestion. Hapo unasema shangwe haleluya, shangwe haleluya. Maana lakini wewe wajua. Wajua, wajua. Only you, you know. You know, there's a difference between reputation and character. Reputation ni ile watu wanakujua huku nje. Ah, pastor anasema, ah, kijana mzuri sana. Hakosagi ibada. Huyu kijana anakujaga kuosha kanisa bwana. Anakujaga kuosha kufagia hapa nje kabisa, kijana mzuri kabisa. Hata ukimuita saa hiyo hiyo anapanda bodaboda anakuja church. Reputation. Na watu wanakujua. Huyu dada mzuri sana. Hiyo ni repu. Lakini kuna kitu inaitwa character. Sema character. Sema character. Hii character ni ile unafanyanga ukiwa mansolo. Ile ukiwa mwenyewe, ukiwa peke yako unafanya nini? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, ukiwa peke yako huwa unafanyanga? Wakati hakuna mtu wa church, Peter hayupo, pastor hayupo, mama mchungaji hayupo, unaona uko peke yako. Wakati ukicheki huko, hakuna mtu, hakuna mtu, unafanya nini? Mgeukie mwenzako, huwa unafanyaga nini? Lakini mara nyingi Mungu atusamehe, maana huwa tunaona hawanioni, hawanioni, anafunga mlango lakini anasahau. Wewe sikiza, ukiangalia huku na ukiangalia hivi, usisahau kuangalia juu, Jehova anakuona. Halo, halo. Sasa kuna vitu umeviweka siri mwenyewe na unang'ang'ana navyo na vinakusumbua. Umejitakasa, ukajitakasa kwa damu ya Yesu, sabuni ya Roho, sabuni ya damu ya Yesu, ukaoga, ukaoga, ukaoga. Umenielewa eh? Ukajispray damu ya Yesu, ukajispray. Lakini bado unasumbuka, kile kitu kila shetani anakukumbusha hii hilo. Unajua unasemewa, unazomewa na pepo. Unajua Biblia inasema kwamba the devil is an accuser of brethren. Yeye ni mshtaki wa ndugu. Na nitakwambia kweli hivi jamani, Mungu atusamee kwa sababu kuna vitu shetani anatuaccuse nayo kikweli. Anakuaccuse kabisa, anajua kabisa wewe unampenda Mungu, lakini live anajua wewe ni muongo kuruka. Ni muongo kuruka. So ukimwachia Mungu your past, haitakutawala.
Yesu atakusaidia na utai overcome. Sawa sawa. Sasa hebu tusikize katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13. Wafilipi, Philippians chapter 3 verse 13. Tusikie Paulo anasema nini. Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13. Nasemaje? Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13. Ni nani amepata tusome? Mtu akipata asome tu. Ukipata soma.
Filipi 3
Mstari wa 13.
Soma. Amen. Inasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Hiyo ni Wafilipi 3.
Yes.
Mstari wa 13.
Oh, sorry, nimesoma 14.
Wafilipi 3 mstari wa 13.
Sorry. Basi naomba tumaini kwa njia ya kumwamini. Nimerudia huko. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Ni hapo.
Tumesema 3:13. 3:13.
Wafilipi.
Si ndio nimesema?
Kwani?
Oh, sorry. Nimesoma Waefeso, samahani.
Ah, sawa.
Ndugu, sijidhanii
Ndugu, sijidhanii
nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
nafsi yangu kwamba nimeshafika,
ila natenda neno moja tu,
ila anatenda jambo gani? Hafanyi mambo mengi. Shida ni kwamba saa ingine unapambana na mambo mengi and then unajikuta kuna kitu umefanya. Paulo anasema there's only one thing I do, and that one thing he's doing is what?
nikiyasahau yaliyo nyuma,
Nikiyasahau yaliyo nyuma. Yaani Paulo anatambua ya kwamba kale yake, mambo yaliyo nyuma yake yanaweza kumzuia akaona kwamba amefika. Anasema wapendwa, sihesabu kwamba nimefika, lakini jambo moja nafanya, nasahau yaliyo nyuma. Ni lazima tuwe tayari kusahau ya nyuma. Sikiza, even your success can be your enemy of your future. Unaweza ukafurahia sana umefanikiwa ukarelax, ama unaweza kuona kwamba uliomba sana, ulirabashana na makuria na maraba na makanda pamoja na raba kuda na shanda, ukaona umefika. Anasema wapendwa, sihesabu kwamba nimefika. Na huyu ni mtu anaongea ambaye anasema aliendaga mbingu ya ngapi? Mbingu ya ngapi? Alienda mbingu ya ngapi? Ya tatu. Na nikuulize wewe ulienda ipi? Eh? Halo? Ulienda ipi? Mbingu ya sokoni. Mtu ambaye alimuona Mungu, lakini anasema wapendwa, sihesabu kwamba nimefika, lakini kitu kimoja nasahau yaliyo nyuma. Anasahau yaliyo nyuma, alafu
nikasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia
ndiyo anachuchumilia yaliyo wapi?
yaliyo mbele.
Yaliyo mbele. Hawezi kwenda mbele ikiwa nyuma bado na your past inakusumbua. You have to forget your past. Kuna mambo lazima umwambie Mungu, haya sitaenda nayo. Wengine wameng'ang'ana katika safari ya wokovu, lakini wamebeba mizigo ya juzi, wamebeba magunia ya past wako, lakini wamebeba nini? Na mizigo. Nilisikia story nyingine, mtu alikuwa anaelezea, mtu alikuwa na mizigo mizito, gunia zito sana kwa kichwa chake, anatembea akielekea mahali umbali fulani wa kilomita. Sasa gari fulani likaja njiani likamkuta akiwa amebeba mzigo, likampatia ofa ya nini? Ya lift. Jamaa kwa ujinga wake akaingia kwa gari akakaa, lakini mzigo uko wapi? Kichwani. Haelewi kwamba amepewa lift. Na ukipewa lift inamaanishwa ni wewe unabebwa na mizigo yako. Yeye bado anapambana nini? Sasa kuna Wakristo ambao wamepewa lift tayari.
Wamebeba nini? Mizigo. Ndio maana Yesu akasema, njoni nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. God has taken care of everything. Si umeshasikia ile story nyingine? Mtu alilipiwa tikiti ya ndege, akaingia kwa ndege, sawa eh? Alipoingia kwa ndege amekaa, wale waiter kwa ndege wanapita, ehe, wanasema utatumia nini? Utatumia nini? Watu wanaitisha ngo, juisi, wengine wanaitisha kachai, wengine wanaitisha chipsi, kuku. Alipofikiwa pale anajifanya mzuri, anasema mimi niko sawa. Mimi niko ako sawa. Maana tikiti ilikuwa si ya kwake, amelipiwa. Anaambiwa kula bwana. Ah, mimi niko sawa. Mimi niko poa. Majamaa wanavunja kuku, machipsi. Hapo fika mwisho wa safari amechanga njaa, anasikia njaa kweli. Aliposhuka akasema sasa, anasema anasikia njaa. Yule alikuwa amemlipia tikiti akamwambia, unasikiaje njaa na kulikuwa kuna chakula? Akasema mimi nilikuwa sina pesa ya kununua chakula. Maana alifikiri hata akiwa ndani ya ndege analipia chakula. Akachanuliwa, akaambiwa sikiza, ukilipiwa tikiti hata chakula kimelipiwa. Wewe ukija ukiulizwa, wewe itisha kile unataka. Everything has been taken care of. Sasa watu wako kwa wokovu lakini hawajajua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu tayari ameshawalipia. Unaona utatumia pesa yako. Ah, mimi niko sawa. Ah, mimi niko sawa. Anavumilia tu. Ah, hizi homa homa hizi. Ah, sitapita tu. Navumilia, najikaza, unajua kujikaza. Haujui Yesu amelipia uponyaji wako. Sisemi utapona, lakini utapona, utateseka 2 weeks. Bwana Yesu asifiwe. Hata endelea tangawizi. Sijasema tangawizi ni mbaya, endelea nazo. Lakini pia kuna sehemu ya maombi, maana unaweza tumia tangawizi kwa mwezi mzima na pengine umefanya maombi siku ya 4 ukawa uko poa. Bwana asifiwe. So kuna vitu ambavyo Yesu ame take care of, ametulipia. Wacha kujifanya muungwana sana, ati uko sawa. Amen. Okay. So anasema kitu kimoja nimefanya, ninasahau yaliyo nyuma na chuchumilia yaliyoko wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, njia moja ya kwenda kule ambapo Mungu amekuitia we kama mtu binafsi ni we kuwa tayari kusahau yaliyotokezea tayari. You must, unajua alafu shida watu wengine wanafurahia hiyo past kweli. Kila wakati wana rehearse, wanakumbuka. Hataki kuachilia kule alipotoka. Sikiza, hiyo past itakumaliza. Sikiza, if you don't let your past die, it won't let you live. Andika hiyo. Unajua saa ingine mpaka uambie uandike. Na wewe utasahau. Unajifanya makompyuta sana hapa. Haya, Mungu akusaidie. Nitakuuliza swali tukimaliza mkutano. Sikiza. If you don't let your past die, usiporuhusu kale yako ife, haitakuruhusu uishi. So njia ya wewe kuishi ni kuiua. Umeandika hiyo? Alafu kitu kingine pia nikwambia about your past. Never allow your past to define you. Usiruhusu jana yako ikutambulishe, yani uishi kulingana na hiyo. Unajua wengine tumepata our definition of who we are through the things we've gone through. It is true your past was bad, it was negative, but don't allow it to control you. Usiruhusu kale yako ambayo ilikuwa mbovu ikutawale. Umenielewa? Never allow it to define you. Umenipata? Unaweza unapoiachilia inabadilika. Kama mtu nilisema asubuhi, Rahab alikuwa ni kahaba, lakini baada ya kumruhusu Mungu na kumwamini Mungu wa Israeli, tunamwona anaingizwa katika lineup ya ukoo wa Yesu. So never allow your past to rule you. Do not allow your past to define who you are. Wewe si jinsi ulivyo na shida. Yaani umejipeana mpaka unasema Ugonjwa wangu, tatizo langu. Yaani umejiidentify na shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Never allow yourself to be defined by your past. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya about your past. Nataka kukwambia hivi. Learn from your past, but don't allow it to control you. Unaruhusiwa kujifundisha kutokana na kule ulipotokezea. You can get some lessons from your past. Unajua kweli kuna mambo ambayo tumefanya mistake ama vitu tulipotokezea, kweli tukiangalia kuna vitu tumejifundisha. Kweli ama uongo? Ai, mbona naongea na watu ambao hawarespond? So what you can do best with your past is for you to learn from it, but you should not live from it. Sijui umesikia hiyo? Learn from your past, but don't live from your past. Unaweza jifundisha kutokana na kule ulipotokezea, so that in future you don't repeat the same mistake, na yale mambo ambayo ulifanya ambayo hayakuwa sawa, ili kwamba usiyarudie tena. Si ni sawa sawa? So you can learn from it. So in other words, nikisema hivi namaanisha hivi, use your past as a reference. Unajua reference? Reference ni nini? Reference. Ushaona unasoma kitu mahali alafu unakuwa referred kwa kitu fulani, unakuwa so past yako wacha iwe tu reference ya kukusupport, to serve and support you, but not to hold you back. So unaweza kuandika that use your past as a reference to serve and support you, not to hold you back from you moving forward. Utumie kama reference, ujifundishe vitu fulani ambavyo vitakusaidia kimaisha. Unaona, kwa mfano mimi si nimewaambia asubuhi kwamba past yangu ni kwamba sikuishi na baba, sikumuona baba, nimeishi bila baba, upendo wa baba sikuwa nao. I never enjoyed the love of a father. Si ni kweli? Lakini kupitia hapo ilikuwa reference point yangu ya kunifanya niamue ya kwamba Mungu nisaidie that one day I will have a settled home, a settled marriage, and when I have my own children, they will enjoy the father of a mother, sorry, the love of a mother and the love of the father. Na leo that reality imetokea hivyo. So nilichokipitia kimenifundisha na kusema ya kwamba I don't want to see this happening to my children. Sijui kama mnanielewa. Imenifanya kwamba niseme nataka kuwa baba mzuri. Nataka ifike mahali hata wakienda kama ni shule wanasema daddy, daddy, baba yetu, babangu, babangu, babangu. Ama saa ingine wakuona umetokelezea pale, umeletewa vitu. Imagine ukiwa shule alafu unajua saa ingine kina mama ndio sana sana ukiwa wanaendaga shule kutembelea watoto. Lakini imagine baba anakuja shuleni na wewe anakuletea ka shopping hapo, utasikiaje? Eh? Eh? Majority hapa shopping wanaletewa na kina mama ama baba? Eh? Mama. Si ndio? But utasikiaje ukiona baba amekuja akakufanyia ka shopping? Mimi nakwambia, sijawaambia ingine asubuhi ni kwamba nakumbuka kwa sababu hiyo hali nilikuwa nakaa, yani ukijipanga ukienda tamu nzima unaenda kusoma. Watu wakienda half term, mimi nilikuwa siendi, niko shule. I want to tell you the truth. Sasa naenda half term niko mwenyewe tu, niko kule shuleni. Wengine wanaenda, oh. Wakija walete chapati, tuonje chapati za nyumbani. Na unajua ulikuwa ukienda nyumbani, sijui ni kwa sababu gani ukiwa boarding hivi ama ukiunga, ukienda nyumbani ukiwa lazima ukirudi shule lazima ufanyiwe nini? Vitu visukumu. Ama halo? Ama mlikuwa mpendi chapati mkiwa boarding? Okay, by the way, kina nani hapo? Okay, either Boarding ama waliwahi kusoma boarding? Amina. Na umesha notice kwamba watu wanapenda chapati. Unajua chapati za nyumbani ni nzuri maana ni heavy gauge. Zile za kule nakumbuka shule ile nilisoma, na mimi nilisoma shule inaitwa Shimo la Tewa. Sikiza, chapati zinauzwa na yule mama ntilie pale, ni transparent, ukiangalia hivi unamuona mwingine. Hata akiwa na kipele unakiona. Kako kembamba tulikuwa tunasema tunakaita ka membrane. Unajua hiyo maneno tulipitia mbali. Hatukusomea mbinguni. Tulisomea tu shule zile zile na nasoma. Sasa kale kanakaa kepesi, ka shilingi 10 ndio, lakini mtu kama Fadhili ndio upewe zile chapati, usikie umekula chapati zamani, utashika kama 8 hivi pengine ndio usio una si kwamba zimekufaa, maana ni vitini, vitini. Sijui kama mnanielewa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakumbuka tulikuwa tunawekewa kitu kama Fadhili amecheka. Ati? Hapana, nasema kwa mfano. Fadhili, unapenda chapati? Unajua kuna siku tuliongea vijana kulingana na, unakumbuka ile siku tukisema likes na dislikes. Wa vijana wengi especially brothers walisema wanapenda chapo. Si ndio? Wewe pia ulisema unapenda chapati? Eh? Tano na tano. Oh, ngano. Ngano ni ya nyumbani, si ndio? Ngano. So kama ni kale ka membrane nikisema 8 nimesema vibaya. Maana kweli ni nyembamba, ni very thin. Okay, sijui but zile za tulikuwa tunapikiwa ziko nyembamba sana. Alafu unajua ukipewa maharagwe na mahindi, ukiangalia unakuta zile beetles zina float. Vile vidudu vyeusi vyeusi. Unaanza kuvichambua. Lakini tulikuwa tumezoea hata saa ingine uvichambue, unavikula tu. Na enjoy. Sasa utadu. Wangapi walikuwa wanakula hizo vitu? Si ndio tulikula, angalia, tulikulanga. Si ndio? Unashiba. Tena ni protein zile. Mimi siwezi kula hizo. Oh, unakuja unasema nyumbani unasumbua, alafu wengine walikuwa wanakuja kusumbua mama yao, wanapeleka hospitali, wanasema, na vidonda vya tumbo. Mimi hata nikiwa hospitali, mtoto wa sekondari akiletwa, atanajifanya na vidonda vya tumbo, sijui apewe special diet, sijui viazi na kabeji. Nilikuwa siandiki barua. Namwambia sikiza, namwambia hata mimi nilikuwa natamani kula kabeji na viazi, lakini nilikula hiyo mahindi, ndio maana unaona mimi ni daktari na hayo madudu mmekula. Kwa hiyo wacha ujinga, rudi ukasome. Maana wengi hawako serious, si vidonda. Ai. Wewe umepata vidonda, stress inatokea wapi? Unadaiwa school fees, unadaiwa rent. Usituletee stress hapa. Pastor sasa unachoma. Na wengine wanasema hata hivi sasa nilikuwa nimefikiri niende kwa daktari nikaandikiwe barua ya viazi. Hakuna kuandikiwa barua, wewe umesikiza ujumbe huu. Kula hayo mahindi na maharagwe. Halo? Halo? Amina zimepungua. Kwani nimekanyaga watu hapo? Ati wako na special diet. Nitakuombea wewe special diet urudi. Hicho chakula kiko very healthy, maharagwe na mahindi ni healthy. Alafu sasa ili ule na chapati tulikuwa tunadondoa mahindi kwanza. Alafu naacha kama na zile vitu zina float. Alafu unashika kama vile chapati. Alafu sijui kama umenotice kwamba alama saa nyingine kama si chapati zipo, tulikuwa tuna holofu. Na ile loaf saa nyingine unaweza shika hivi kale kahafu ukakakunja. Kwanza ikiwa moto moto, ikiwa laini fresh. Ai, unaifanya ngumu. Alafu ni tamu hiyo chakula, sijui kwa nini niliporudi nyumbani, nilipomaliza shule nikawa najaribu maharagwe na loaf nyumbani, halishuki. Yaani la shule liko special. So nasema hivi ya kwamba tumetoka mbali, ya kwamba nikapitia mazingira ambayo hayakuwa mazuri, lakini yale mazingira hayajanizuia. Si leo niko hapa, si mimi ni mchungaji, si mimi ni daktari. Kila kitu kinawezekana. You cannot change your past, but you can change your future. Ni kweli unaweza kupitia kitu cha kuvunja moyo, Mazingira mabaya, lakini unaweza kumwambia Mungu nisaidie, sitamalizia kwa mazingira haya, nitamalizia kwa ushindi, nitamalizia kwa amani, nitamalizia kwa mafanikio, nitamalizia kwa utajiri. Ni kweli tuko na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeishi nyumba ambazo si nyumba nzuri. Nasikia kuna nyumba ambazo za udongo kama zile za kitambo, unaweza kaa nyumba ambayo inakaa kama inakwepa ngumi hivi. Inawezekana pengine uliwahi kukaa hiyo nyumba, lakini wewe utakaa kwa nyumba kama hiyo. Mungu atakusaidia tena, utajenga block. Hamnaona hata msemi amina. Kwani unataka kujenga ya mbao ama? Bwana Yesu asifiwe. Tena nyinyi mtakuwa na nyumba zenu hizi. Mimi sioni mkikaa sana kwa renti. Nyinyi ambao mnasikia maneno haya ya Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa, mtajenga nyumba zenu. Ama kuko na shida mkijenga nyumba? Eh? Lakini pia Mungu atusaidie hapo, maana kuna wadada wengine nao anasema anatafuta mchumba ambaye amejenga nyumba. Bwana asifiwe. Unajiwekea condition number 1. Mchumba alijenga nyumba. Mbona watu wanaangalia chini? Halo? Kuna watu kama hao ambao wanatafuta wachumba ambao wamejenga nyumba. Hebu nione kwa mkono. Sioni. Hebu nione kwa mkono. Si hapa. Yenyewe maana hiyo nayo ni pointi za juu sana. Unaweza tafuta ukose. Hapo unataka amejenga nyumba. Sisemi kwamba huwezi kumpata, lakini tunasema in short kwamba vigezo vya ndoa lazima tujue ni kitu gani tunataka. Maana unaweza kuweka pointi zingine ambazo si pointi za nguvu na ukapitwa, kwa sababu pengine yule wako alikuwa hajajenga nyumba, pengine alikuwa amepangisha. Kama mimi niseme ukweli, mimi nilikuwa sijajenga nyumba. Tena mimi nilikuwa niko kwetu akinipata huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekwambia future isiku, sorry, past isikusumbue. Ikiwa umeamua kuiondokea, Mungu atakusaidia. Leo niko kwa nyumba yangu, nimejenga compound yangu, nafuga kuku zangu, nimepanda migomba, michungwa. Kwa hiyo wale vijana mlikuja kule siku ile mlitembea nyumbani, wangapi walikuja home? Wewe ulionaje hiyo compound? Ni compound ya kwetu. Ya kwangu na mke wangu. Na kumekaa hivyo. Kwa sababu gani? There is hope ya kwamba kule nyuma kweli hatukuwa na mazingira mazuri kama haya, lakini Mungu ametusaidia na tumebadilisha mazingira yetu. Nakwambia usidanganywe na shetani ya kwamba there's nothing that can change in your life. God can change your life. Don't be discouraged. Ni majira tu madogo haya ndio unasumbuliwa. Hapana, there's hope. Niko hapa kuwapatia tumaini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha stori yako. Mnasikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kubadilisha nini? Historia yenu. Kwa kijiji chako ukajulikana kwa sababu yale Mungu amefanya maishani mwako. Sikiza. The longer you live in the past, the less future you have to enjoy. The longer you live in the past, zaidi unapoendelea kukaa kwa past yako, ndio unakosa hata nguvu ya kuenjoy maisha ya sasa na yanayokuja. Some of us hatufurahi maisha kwa sababu ya mambo ambayo tumetokezea kule. Eh? Umesikia vile nimesema? Haya. Your past mistakes are meant to guide you, not to define you. Your past mistake, makosa yako ya nyuma hayakukusudiwa ya kufanya ama ya kutambulishe, lakini makusudi yake ni kwamba ya kuongoze. Use your mistakes to guide you. Kule ulipochemsha, tumia ile mchemsho kuongozeka ama kuelekezwa the right path. Sawa sawa. Na cha mwisho karibia kumalizia niseme, the past Will be your teacher. The past will be your teacher if you learn from it. Ikiwa uko tayari kujifundisha kutoka kwa kale yako, hiyo kale itakuwa mwalimu wako. But it will be a master if you decide to live in it. Umepata mandregele? Haya, nasema hivi, your past will be your teacher if you can learn from it. Ikiwa utaruhusu kale yako ikufundishe, itakuwa mwalimu kwako. Lakini ukiamua kukaa katika kale yako, itakuwa bwana. Na hiyo ndio mbaya. We are trying to avoid your past from mastering you, from controlling you, from determining how you behave, how you live with people. Yaani hata kuna behavior zingine leo tuko nazo, shida ni past zile tumepitia. And ya mwisho kabisa ninapomalizia, I will say this. God's grace is greater than your past. Neema ya Mungu ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi kuliko kule ulipotokea. If you can allow the grace of God, then it can change your past. It can change your mistakes. It can change your rejection. It can change your guilt. It can change makosa ambayo umefanya. Allow the grace of God to help you today. Na leo tunapoenda mbele za Mungu, nataka umwambie Mungu akusaidie ya kwamba kama kuna chochote ambacho umepitia ambacho kimekushikilia, leo ukiambie na kuacha leo, sitaendelea na huu mzigo tena. Hata kama ni dhambi ulifanya, leo mwambie Mungu, hiyo dhambi naitubia mbele zako leo, naachia na mimi naanza kwenda mbele. Sitaruhusu tena hiyo dhambi inifuate na sitaruhusu tena hiyo hukumu inifuate. Wacha tu nimalizie na wale ambao wako katika mtandao. Nataka niombe na wewe ambaye umesikia ujumbe huu, that your past is your past. There's nothing you can do about your past, but you can change your future. Na Mungu anaweza kukusaidia ukashinda mambo ambayo umepitia. Tumia your past to teach you. Learn from your past, but do not allow it to control you. Don't allow it to define you. There's something great in your life. What God has planned for you ahead is great. There's a great destiny for your life. See what God is doing. Anasema katika Isaiah, behold, I'm doing a new thing. Anasema, I will make rivers in the desert. Unajua kwa kawaida desert hatutarajii maji na mito kupatikana, but anasema Mungu tukimtazama na tukiangalia kile anachotupelekea kule, atafanya njia mahali hakuna njia. God will create ways in your life. Where places umeona kwamba you cannot go further, God will make a way for you. He will make a way. You know, ukiwa katika desert sometimes unachanganyikiwa, hujui direction wapi, maana kote kunafanana. But God, because you have trusted in the destiny that he has for you, Mungu atakusaidia na atabadilisha maisha yako. Baba, katika jina la Yesu naombea kila anayeniona sasa. Naomba neema ya baraka zako juu yao. Naomba utukufu wako ukafunuliwe katika maisha yao. Naomba Mungu ukawapeleke mbali na yale waliopitia yasiwazuie tena, maana umefanya jambo jipya katika maisha yao. Walk with them, Lord. Tumia walioyapitia kuwafundisha na kuwapatia kukuamini wewe na kukusongelea wewe Mungu. I bless them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you so much. Nimefurahia kuwa na wewe. It was a youth rally, but this is a word for everyone in this season. Si lazima uwe kijana. All of us have been struggling with our past. But from today, God is doing a new thing in your life because tunafuata kile Mungu ametuwekea. God bless you. We love you. Amen.